GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Wamiliki wa timu ya Mawenzi mmefulia kiasi kwamba hamwezi tena kuiendesha timu yenu.
Kwa sababu za kiuchumi ndio zimefanya hivyo.
Wachezaji wako wapi?
Wachezaji kila mtu makwao,
Timu ya Mawenzi mlikuwa mdhamini vipi, naye ameingia mitini?
Kombani akaondoka na timu ikabaki haina mdhamini.
Wachezaji wanawadai chochote pamoja na kocha?
Milioni 18 wachezaji wanadai na hatujui hatima yetu viongozi.
Mmoja ya wadau ambao wamewapata ambao wanaitaka timu ya Mawenzi.
Diamond yupo na hata sisi tunajisikia faraja msanii mkubwa kama yeye kununua timu ya Mawenzi.
Hivi karibuni tumesikia tetesi za timu ya Mawenzi Market kuuzwa. Global Online TV tumefika katika soko hili ambalo lina takribani wafanyabiashara 1000 ambao ndio wamiliki wa timu ya Mawenzi Market, na tumezungumza nao nini kimewasibu mpaka wameamua kuipiga timu yao mnada. Tumefika na huyu ni katibu wa timu ya Mawenzi ambaye ni moja kati ya viongozi ambao wanaiendesha timu hii. Sasa tunazungumza naye atuambie naye sababu ambazo zinawapelekea wao mpaka kufikia hatua ya kuiuza timu yao, kuiweka timu yao sokoni. Shida ni nini katibu?
Asante sana. Kikubwa kama nilivyosema kwamba kikubwa kilichosababisha tufanye hivi ni madeni ambayo yamekuwa yamefika chini ya uwezo wetu, kwa maana tunadaiwa sign fees za wachezaji zaidi ya milioni 18, tunadaiwa nyumba, tunadaiwa matilie wanatudai, tuna madeni pia tumeacha hata Mwanza tulikotoka wakati tunacheza mechi za kanda ziwa, tuna madeni ambayo tumeacha. Sasa tumefika mahala tukasema pasipo kupata chanzo chochote cha kulipa madeni hatutoweza kulipa madeni zaidi ya milioni 25 tunadaiwa. Hatuna wafanyabiashara, tukaitana wanachama, tukaelezana, tukazungumza nao, wanachama wakasema kwa sasa hatuna uwezo tena sisi wa kulipa haya madeni. Viongozi na maamuzi ya kuangalia nini cha kufanya.
Wafanyabiashara 1000 mmeshindwa kabisa kujichanga ili muiendeshe hii timu mpaka mnafikia hatua ya kuiweka mnadani timu yenu.
Tatizo kubwa lililokuwepo na ambalo wengi hawajui kwamba si kila mfanyabiashara wa soko la Mawenzi pia ni mwanachama ama ni mdau wa Mawenzi. Kuna watu wako Mawenzi lakini hawaichangii Mawenzi. Uendeshaji umekuwa mgumu, gharama zimekuwa kubwa, madeni ni makubwa, na hata ninavyokueleza wachezaji hawako tayari kurudi kwa maelezo yao pasipo kupata sign fee zao.
Wachezaji wanawadai chochote pamoja na kocha?
Tunadaiwa benchi la ufundi, tunadaiwa na wachezaji. Hata tulipotoka katika mechi za kanda ya Ziwa, kwa maana baada ya kuahirishwa kwa mikusanyiko, sisi tulikuwa tumalize mechi na Gipco ya Geita, kambi tuliweka Mwanza, maeneo ya Buhongwa. Lakini baada ya kurudi, baada ile katazo la mikusanyiko, baada ya kurudi tukafanya kikao. Mimi bahati nzuri ndio nilikuwa kiongozi wa msafara wa ile safari. Tufanya kikao na wachezaji, makubaliano wakanieleza, katibu, hatuweza kurudi pasipo kulipwa sign fee zetu. Kama nilivyokueleza, zaidi ya milioni 18 wachezaji wanadai. Tusipowalipa hawezi kurudi kwenye timu yetu. Hata mwenye nyumba tulikubaliana tarehe 30 mwezi Machi itakiwa tumpe pesa yake, hadi sasa hatujamlipa na hatujui hatima yetu viongozi kwa wapi.
Moja ya tetesi zilizopo katika mitandao ya kijamii ni zinazomhusu Nasibu Abduli Diamond kutaka kuinunua hii timu ya Mawenzi. Sasa tunataka pia kiongozi wa timu ya Mawenzi atufafanulie, je, mmoja ya wadau ambao wamewapata ambao wanaitaka timu ya Mawenzi Diamond yupo, na je kama akijitokeza kweli wapo tayari kumuuzia Diamond hii timu?
Ni kweli sisi taarifa hizo tunazisikia kwenye mitandao, lakini kama nilivyosema, kama ikitokea yupo anahitaji timu, sisi tunamuuzia, hatuchagui mnunuzi. Nilivyosema, kama tulivyosikia Diamond yupo, na hata sisi tunajisikia faraja msanii mkubwa kama yeye kununua timu ya Mawenzi. Tunamkaribisha, akaribie, tunafanya naye biashara.
Wewe kama mwenyekiti wa timu ya Mawenzi, ukweli wa jambo hili ukoje?
Nashukuru. Ni kweli taarifa za kuuzwa kwa timu ni taarifa rasmi ambazo viongozi, wanachama na mashabiki kwa pamoja wameamua iwe hivyo, na hii ni kutokana na ukata unaoikabili klabu yetu kwa sasa na madeni makubwa ambayo mpaka sasa yapo. Baada ya timu kurudi kutoka kanda ya Ziwa, tumekuwa na madeni makubwa ambayo yamepelekea kwamba tuone kwa sasa hatuna uwezo tena wa kuiendesha timu ya Mawenzi.
Madeni mpaka sasa mnadaiwa shilingi ngapi?
Takribani si chini ya milioni 25 ambazo kwa sasa timu yetu inadaiwa. Kwa hiyo ni pesa nyingi ukilinganisha na vipato vyetu, na tumeona kwamba hakuna namna nyingine ya kulipa madeni zaidi ya kufanya hicho ambacho tumeamua tukifanye.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba wamiliki wa timu ya Mawenzi mmefulia kiasi kwamba hamwezi tena kuiendesha timu yenu.
Kwa sababu za kiuchumi ndio zimefanya hivyo. Zaidi ni uchumi umekuwa mbovu sana.
Mnaiuza kwa shilingi ngapi timu yenu?
Bei ambayo tumekubaliana ni shilingi milioni 100. Mteja anapofika milioni 100 anaweza akachukua timu hiyo.
Labda sasa ni vigezo gani ambavyo nyinyi mnaviangalia kwa mtu ambaye anataka kuinunua timu yenu?
Mtu yoyote ndani ya mkoa wa Morogoro atakapohitaji timu, basi sisi tupo tayari kufanya hivyo, lakini ikishindikana hatutashindwa kuitoa hata nje ya mkoa, kwa sababu lengo letu sisi tulipe madeni, na hata nafikiri taarifa rasmi zimefika katika mamlaka husika, kwa maana kwamba chama cha mpira mkoa, wilaya na ofisi za mkuu wa mkoa na wilaya kupitia maafisa michezo wao. Pia tumezungumza kwamba endapo madeni yatalipwa, atatokea mtu atalipa madeni na atakuwa tayari kuiendesha timu, sisi tupo tayari kufanya hivyo, lakini ikishindikana basi itakuwa ndio lazima tuuze.
Wafanyabiashara wa soko la Mawenzi mpo wangapi?
Zaidi ya 1000.
Zaidi ya 1000 kweli mmeshindwa kujibanabana mkalipa hilo deni la milioni 20?
Kwanza niseme niweke wazi jambo hilo kwamba timu ni ya wafanyabiashara, inaitika hivyo, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba sio wafanyabiashara wote ambao wanasupport timu, na sio lazima mfanyabiashara kumlazimisha achangie timu, kwa sababu timu ni ya wanachama. Wale wanachama ambao wataona wao ndio wenye jukumu la kufanya hivyo wanafanya hivyo, lakini si kwa maana wafanyabiashara 1000 basi ukafikiri kwamba timu itakuwa inahudumiwa na wafanyabiashara wote 1000. Iko hivyo.
Timu ya Mawenzi mlikuwa na wadhamini na moja ya wadhamini hao ni Kombani Shopping Center. Sasa tunataka kuelewa hata mdhamini huyu pia naye ameingia mitini na ameshindwa kulilipa hilo deni la milioni 20.
Kombani tulikuwa na makubaliano naye miaka 3 iliyopita, na kila mwaka unapokwisha maana yake yale makubaliano yanakuwa yamekwisha. Mwaka wa kwanza tulikuwa naye, na mwaka ulipokwisha timu tulikabidhi kwenye chama cha mpira mkoa, kwa maana sisi kushindwa kuiendesha, na wao chama cha mpira ndio walimtafuta tena Kombani kwa lengo la kuendesha timu. Msimu ulipokwisha Kombani akaondoka na timu ikabaki haina mdhamini. Kwa hiyo tangu ligi inaanza niseme kwamba timu haikuwa na mdhamini rasmi wa kuisaidia timu yetu.
Kwa sasa hivi hamna pesa tena ya kuiendesha timu yenu. Wachezaji wako wapi na maisha yao yakoje? Na kuna wachezaji ambao bado wanadai madeni kwenye timu yenu?
Timu iliporudi kutoka kanda ya Mwanza, kanda ya Ziwa, tulivunja kambi rasmi na kuwafahamisha wachezaji kila mtu arudi makwao, na tungewaita pale ambapo utaratibu mwingine umepangwa. Ni kweli kwamba wachezaji wanatudai, na msingi mkubwa wa kusema kwamba tunauza timu, tumeona matatizo ambayo wachezaji wameyapata kanda ya Ziwa wakati wanacheza ligi kule kanda ya Ziwa, walipata matatizo makubwa ambayo yasingeweza kuwarudisha tena kwenye klabu endapo tusingetatua changamoto zao. Kwa hiyo kwa kuwa pesa hatuna na wao wana madeni wanatudai, signing fees, posho na vitu vingine, kodi ya nyumba tunayokaa mpaka sasa hivi tunadaiwa chini ya milioni 1. Kwa hiyo hivyo vitu vimetufanya tuamue maamuzi hayo, na wachezaji wataitwa pale ambapo mambo yatakaa sawa. Mambo yakikaa sawa, wachezaji wataitwa aidha katika umiliki wetu au umiliki wa mtu mwingine ambaye ataichukua timu, basi wanaweza wakaitwa kwa ajili ya kumalizia ligi sehemu iliyobakia.
Kama ulivyosikia, hao ndo baadhi ya viongozi wa Mawenzi Market. Jina langu naitwa Nicholas King Mwanalusi na hii ni
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayonho Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.